Mwijaku amvaa Hamisa Mobetto. Mwijaku anasema kitendo cha Hamisa Mobetto kuweza kumruhusu aweze kuwa na mahusiano na Aziz Ki ni mtego ambao ameutengeneza yeye, ambapo anataka ili ammalize kabisa Aziz Ki asiendelee tena kucheza hapa Tanzania na kiwango chake kishuke kabisa, ambapo katika mjadala huo ambao Mwijaku aliweza kuzungumza kwamba Hamisa ni dada yake, hivyo amempa kazi maalum ambayo inatakiwa akaifanye kwa Aziz Ki, ambapo Aziz Ki huyo ameonekana kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobetto, huku Hamisa Mobetto akiweza kumjibu Mwijaku kwa kudai kwamba Mwijaku unapenda kuropoka sana wewe, mimi sio na kuanzia leo undugu umeisha. Aliweza kuzungumza Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto aliingia kwenye trend baada ya kuweza kuonekana kuwa yupo jirani zaidi na mchezaji kiungo mchezaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki, ambapo alionekana wakiwa pamoja, huku wakihusisha kwamba wawili huenda wakawa ndani ya mahusiano yani ya kimapenzi, huku wengi wakidai kwamba Hamisa Mobetto yupo kwa Aziz Ki kwa kuwa Aziz Ki ni mtu ambaye ana pesa, hivyo yupo kwa ajili ya mwenye pesa, kwa kuwa yeye hajawahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye ana pesa. Kwa upande wake Mwijaku anadai kwamba yeye amemtuma kwa ajili ya kazi maalum. Akifanya mahojiano na waandishi wa habari, Mwijaku alidai kwamba nimemtuma dadangu Hamisa Mobetto aweze kumaliza kabisa yule kijana, msimu ujao hawezi kuwa top scorer tena kwa kuwa atakuwa ameisha kabisa kutokana na kazi aliyompa Hamisa Mobetto.